Na leo katika makala ya Mwanamke Bomba tunamwangazia Dorren Suboy, mama ambaye amebadili maisha ya watoto wengi katika kaunti ya Kisii kutokana na jitihada zake za kuboresha mazingira ya watoto kando na kupigania haki zao. Suboy mwenye umri wa miaka 46 alihamia Kisii kutoka Makueni miaka 24 iliyopita na kuanza biashara ya kuuza vyakula kwenye mijengo kabla ya kuingilia shughuli ya kutunza watoto wachanga. Sasa amefanikiwa kusajili shule yake ambayo pia inasaidia watoto wanaotoka familia zisizojiweza huku akitoa ajira kwa zaidi ya watu 10 kwenye shule hiyo.
Kwa majina naitwa Dorren Suboy, mkaaji wa Kisii County. Nimekaa hapa miaka 24. Kwa kuzaliwa nimezaliwa Makueni County, nikasomea Nairobi, nikarudi kusomea nyumbani, alafu baadaye nikapata kazi Nairobi na nikarudi kwenda Mombasa. Mimi ni mzaliwa wa tano katika jamii yetu na ninatoka kwa jamii ya chini sana. Wakati nilikuja hapa ni kwa sababu mume wangu alipewa transfer, na wakati nilikuja huku na tabakazi zangu za kikazi, nilijaribu kutafuta kazi na nikakosa. Wakati nilikuwa tu msichana mdogo nikiwa shule ya msingi, shule ya high school, kuna maadili mamangu alikuwa ananipa, alikuwa mchapakazi. Na nikakumbuka maadili kama hayo na nikaamua kuanza kwa udogo tu kuuza chakula kwa mijengo. Na wakati chakula haiendi, ningeingia hata kutengeneza juice na ikanikalia ngumu. Mume wangu tukakaa pamoja tukawaza. Mungu akampa wazo. Akamwambia, mke wako anayo neema ya kutosha ya kufungua mahali na kulea watoto. And I began. I'm not getting you right. Number two. Very far from here, mahali kunaitwa Ogembo. During 2020 COVID, shida ikakuwa mingi na mwenye kunikodisha shida zikamkalia nyingi. Akauza hiyo sehemu nikiwa ndani. Nikaitwa kuenda kutoa vitu. I packed my things and went back. Nikakuja Kisii, nikafunga ile hoteli moja, nikaweka hapo vitu zangu za shule. Na nikaanza hapo, nikatengeneza kitu kinaitwa daycare. Na Mungu akanipa watu ambao ni wakulea watoto wazuri, na nikalea watoto. Wakati walifika miaka 3 ya kwenda kuingia kwa shule, nikaambia wazazi, pelekeni watoto sasa kwa shule. Wakaniambia, Doreen, msingi umeweka kwa hao watoto, hakuna mahali tunaweza wapeleka. Na nikaanzia shule hapo. Nikaingia katika ministry, nikauliza the requirements na nikapanga shule yangu. Mpaka sasa vile niliona sina space kule, nikakuja kupata hata sehemu nyingine hapa. Ndio nikafungua shule ya pili mahali nilipo. I have a very instrumental head teacher who has really worked with me even when I was having only 45 babies. Today I'm almost 300. Nimeregister, nimefika grade 9 sasa. Changamoto yangu ya kwanza, mtoto ambao nilipata hakukuwa kamili kabisa. Alikuwa na some ulemavu kiasi. Na mzazi nikamuuliza, akaniambia wanapeleka huyu mtoto therapy. Mimi mwenyewe kwa sababu ya passion niko nayo ya watoto, ilibidi nitembee niende mpaka kwa therapy so that nione kile ambacho naweza kuendeleza na huyu mtoto wakati niko na yeye pale shuleni. Mtoto yoyote, ni wa maskini ni wa tajiri, I always feel there is a place for them in my heart. Like here in school, huwa najenga uhusiano na wao. Then even when we go home, because I have phones for every parent, I keep on checking on them, and especially wale ambao ninajua wanapitia some issues. You know, a child can unfold things ambao mzazi hawezi kukwambia. Nilianza step moja and I still have mtazamo wa pale mbele. Maybe miaka 5 ijayo ninaomba Mungu kwamba nitakuwa nimepata shamba yangu, because hapa niko nimerendisha. Nitakuwa nimejijengea shule yangu na nitakuwa nimeenea zaidi.